Ya wanawake duniani, siku ya 6 ya mwezi wa 3 Machi 2025, mambo yanazidi kupamba moto na tuko katika mwishoni mwishoni kabisa mwa wiki ya wanawake duniani. Kinjombe Njombe mambo yanakuwa yamechangamka. Tumegawanyisha katika makundi makubwa mawili. Kuna wiki ya wanawake kwa upande wa kiserikali, lakini pia kuna wiki ya wanawake kupitia event kubwa kabisa kutoka kwa Mama Mngoni Njombe, Tanzania. Karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV, ujumuike nasi katika kipindi hichi maalum cha kuania au tunasema kukaribisha siku yenyewe pendwa ambayo tunaamini kabisa tutaianza leo majira ya saa 12 jioni tutakuwa tayari katika viwanja vya Mama Mngoni pale ukipenda paite Dani Pub ya zamani, Old Dan Pub. Wote tutakuwepo pale mtaa wa Zambi tukiwa tunapokea wageni tofauti tofauti kutoka mikoani. Lakini ratiba tayari imeshatoka na mambo yanaendelea kuwa mazuri. Basi ungana nami katika mahojiano haya mafupi ujue nani niko naye na kipi ambacho nimekuandalia siku ya leo. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma kamera niko naye Kevo Mnyama. Lakini hii ni Asili Yetu TV, endelea kuwa pamoja nami. Nitoe tu shukrani kwa Hombolo Wine ambao siku ya leo kuanzia mishale ya jioni tutakuwa tunamwagilia moyo pale kwa Mama Mngoni taratibu, lakini bila kusahau kama ndo wageni kwanza wamefika katika upande wa Njombe na kibaridi hiki, basi sehemu pekee ya kufikia ni EFN Lodge. Wanakwambia Njombe bila baridi inawezekana pale wamekufungia hita maalum za kukupa joto kuhakikisha kwamba hata kama umetoka Dar es Salaam bado utajiona bado upo Dar es Salaam mle mle, ni mazingira tu ndio itakuwa imetofautisha, lakini hali ya hewa inakuwa ni ile ile. Lakini kama uko ndani ya mkoa wa Njombe na bado unafuga katika mazingira ya kawaida sana, basi ni muda wako tu kujiunga na Shiza Veterinary Center. Hawa ni wataalamu wa kutoa huduma za mifugo kuanzia chakula, madawa, lakini pia aina ya ufugaji. Ukienda kwenye upande wa kuku wanakupa mpaka na vifaranga aina zote wale wanyama, lakini bila kusahau wa mayai. Basi ungana nami kupitia Asili Yetu TV ili kujua yote. Bwana brother, mambo vipi lakini?
Niko vizuri kabisa kabisa kabisa.
Fresh kama kawaida. Bana, naona kumekucha na kibaridi fulani cha kinjombe Njombe.
Hii ndio Njombe sasa. Kama kuna mgeni amefika Njombe, hii ndio Njombe sasa.
Ndio maana tumemwandalia na lodge, EFN Lodge. Akifika pale wao unabonyeza remote tu, alafu unapata hali ya hewa kama uko Dar es Salaam.
Burudani. Mpo vizuri, mpo vizuri.
Bwana, lodge hiyo inapatikana pale stendi mpya ya mabasi ya mikoani Njombe mjini. Tunaomba kwa faida ya mtazamaji wa Asili Yetu TV ujitambulishe kwanza, wajue kwamba tuko na nani, alafu wiki ya wanawake kwa nini tuko na mwanaume, ili wajue sasa leo.
Mimi naitwa Johnson Mgimba. Ni mdau tu wa maendeleo katika mkoa wetu wa Njombe.
Okay, tumeamua kuwaunga mkono wanawake.
Na wiki hili basi kama ambavyo umesema, tunawachagiza hawa mama zetu.
Yeah.
Maana lazima tuwashike mkono, nao wajitokeze, wawe kwenye ramani.
Wanasema kwenye maendeleo ya wanawake pia wanaume hatukosekani, tupo.
Tukiacha mambo ya kibiblia kule, lakini huku kwenye ulimwengu wa mapambano huku tunasema wanataka 50-50. Acha twende. Tunawavuta. Na kweli kwa sababu riziki Mungu ameweka popote. Kwa hiyo haimaanishi kwamba riziki Mungu ameweka tu kwa wanaume. Wapo wanawake wanafanya vizuri na wamefanikiwa, na wapo wanaume pia. Kwa hiyo tunajaribu kuwavuta sasa, tuondoe ile dhana ya ukandamizi ambazo ilikuwa imetawala katika jamii yetu.
Asante. Bwana Mgimba, tunataka kujua kwa nini tuko na wewe kwenye mahojiano ya wiki ya wanawake.
Na especially Mama Mngoni. Yeah, actually, kama wewe umesema kweli hii ni wiki ya wanawake na sisi kama wadau wa maendeleo tunachagiza kuona akina mama wale wanatamani kutembea basi wengine tumejaliwa mioyo hiyo ya kuona kuwa support.
Yeah.
Unajua kumsaidia mtu sio lazima kwa fedha, wanasema tumsaidie mtu kwa hali na mali. Kwa hiyo kumsaidia kwa hali ni njema zaidi kuliko kumsaidia kwa fedha. Sasa nipo hapa baada ya idea ambayo Mama Mngoni aliileta, kuona aiandae siku special kwa zile kazi zake anazozifanya ambazo pale ana sehemu ambapo anauza. Ni kazi ambazo tumezizoea tu za kawaida. Na mambo kama haya tumeona yakifanyika kwenye mahoteli makubwa, yamekuwa yakifanya hivi.
Yeah.
Yanakuwa na siku maalum watu wanaingia pale wanakula na nini. Sasa hatukuwahi zoea, kumbe hata sisi wajasiriamali wa huku chini tunaweza tukafanya kitu kama hiki.
Wadogo wakate. Mm.
Kwa hiyo idea ilivyokuja nayo Mama Mngoni, mimi nikaichukua kwa asilimia nyingi sana kwamba this is a good idea na ni wazo zuri sana.
Mm.
Kumbe hata sisi huku chini kwa hali yetu hii tunaweza tukashikana tukaanza kutembea. Event ya kesho ya Mama Mngoni, watu wengi tukifanikiwa kufika pale, kama ambavyo huwa tunaweza tukafika kwenye mahoteli makubwa tukiita, na basi ndio huwa tunafanya aliyefanikiwa tunazidi kumuongezea, basi hebu tushikane na sisi huku chini.
Yeah. Yeah. Okay.
Kufika kwa watu wengi kesho tutamsukuma parefu sana Mama Mngoni, na sio kwa kwenda kuchangia, kwenda kununua chakula atakachokuwa amekipika kwa bei ile anayouza kila siku.
Mm. Asante. Mm. Ewa. Eh.
Kwa hiyo fika pale kula chakula, unakuwa umemshika mkono kwa namna moja ama nyingine
Kwa hiyo inakuwa ni kama vile kiwanja cha familia kwa siku maalum sasa.
kwa siku maalum ya kesho.
Eh.
Kwa hiyo kwa vile wiki ni la wanawake, basi na yeye akaona aweke kitu kama hicho, na ni mwanamke, yupo anapambana, ni mjane tunajua, yupo na familia.
Okay. Mm. Mm. Kwa sababu na yeye pia ni mwanamke. Mm. Okay.
Kwa hiyo wamama kama hawa tuna kila sababu ya kuwaunga mkono.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilipopata ile wazo nilipokuja nalo, nikasema nitasimama na wewe mpaka tutakapofanikisha jambo hili.
Mm. Mm. Asante. Kwa mtazamaji sasa wa Asili Yetu TV anapenda kufahamu wewe kesho pale unasimama kama nani?
Actually mimi ndio nimeratibu kwa sehemu kubwa mpangilio wa ile shughuli.
Yeah.
Kwa hiyo hata kesho mpangilio wote utakaoona upo pale, kwa sehemu kubwa nimechangia mimi ule mpangilio, yani ndiye niliyeratibu.
Kwa ratiba yote ilitoka kwako.
Kwa ratiba yote nimeweza kushauriana na wachache, kwa sababu kitu kimekuja kipya, yaani hatujakizoea.
Mm. Yeah.
Ni idea mpya amekuja nayo na tunaona ni idea yenye mashiko. Ndio maana tumesema na hata akina mama wengine wajasiriamali waanze kujiandaa.
Mm. Okay.
Tutakuwa na hizi event nyingi. Yaani Mama Mngoni amekuja amefungua mlango.
Mm.
Kwa hiyo tumeona kumbe kina mama hawa wenzetu wanaopambana, tuna kila sababu ya kuwaandalia siku kama hizi. Unajua huko ukienda kwa taifani kuna sherehe zile za superwoman na nini.
Yeah.
Tumeacha hawa superwoman ambao wapo kwenye grassroots ambao wanafanya mambo makubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo tunao wengi. Ikifika kadri mtakapokuwa tutakuwa tunawataja kwa kila watu watakuwa kiandaa wiki hivi, tunawasupport kwa kutangaza kazi yao wanayofanya, na hatimaye mtu kihitaji huduma ile unaenda unaipata ile huduma.
Asante. Tumeona jambo la Mama Mngoni japo ni la kigeni kwa mkoa wetu wa Njombe hususani, lakini limekuwa accepted zaidi hususani kwenye upande wa jamii kwa jumla, bila kujali chama, serikali, mtu mmoja mmoja. Wewe unadhani kipi ambacho kimechangia watu kupokea kwa kishindo hivi na kufanya kitu kimekuwa kikubwa zaidi tulivyotegemea?
Ya, kama unasema mwanzo umesema ni kitu sio kipya.
Mm.
Yaani kitu kimezoeleka, lakini hatujazoea kukikuta kwenye watu wa level hii.
Mm. Mm.
Yaani wa hii level yetu, yani kina Mama Mngoni hatujazoea kuikuta huko.
Mm. Mm.
Hata pa Njombe inafanyika, lakini kwenye ma event makubwa, mahoteli makubwa, ma restaurant makubwa, ndio watu wamekuwa wakifanya hivyo.
Mm.
Sisi wa huku chini tulikuwa tunaona hii sio level yetu. Sasa Mama Mngoni alipokuja na kile kitu ndio watu wanafumbuka usingizini kwamba kumbe kitu kinawezekana.
Kinawezekana hata uwe.
Kumbe hata wewe ukiwa una mgahawa wako una viti viwili, unaweza ukaiandaa special day yako, ukaalika watu wako wakaja, kama ambavyo hoteli kubwa zinafanya.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hapa Njombe zimekuwa zikifanyika kwenye hoteli kubwa, zimekuwa zikifanyika.
Sasa tunataka kujua kutoka kwako wewe, kama umesema umechukua nafasi kubwa ya uratibu pamoja na kushirikiana na wadau wengine. Nani alitoa wazo la kwenda kushirikisha upande wa viongozi wa kiserikali na jamii yote kwa ujumla? Sababu tumeona pamoja na kwamba tulijua kwamba hili ni kwa ajili ya wateja na wadau wa chini, lakini pia tumeona pia serikali imeunga mkono kwa asilimia kubwa kama kumsapoti kama mwanamke.
Unaona mpaka serikali.
Nani alipeleka huu ushawishi kule?
Ila kama nilivyosema, yani wazo lenyewe kwanza lenyewe tu linajiuza.
Mm.
Yani namna alivyokuja na hii idea, yani idea yenyewe tu mtu akisikia tu, hii kitu hatukuzi, kumbe kitu kinawezekana hiki.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ule mguso uliyemgusa mtu mmoja mmoja, Kwa hiyo hata viongozi wetu wa serikali, viongozi wa chama, yani kila watu wameguswa kwa namna ya peke yao. Na kwa kweli pale hatuendi kwa muktadha wa chama wala wa nini, tumeenda na jambo moja tu, kumsapoti kwenye maeneo, kwenye swala la kimaendeleo.
Moja. Basi. Okay.
Ameonyesha uthubutu kwamba haya mambo yanayofanyika huku kwenye mambo makubwa makubwa, hata sisi wa huku level ya kwetu huku tunaweza kufanya. Kwa hiyo ndio maana vyama mbalimbali, ndio maana ukiona pale kwenye mkeka wake pale watu ambao wanamsupport wapo viongozi wa Chadema, wapo wa CCM, na mgeni rasmi ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Chama cha Mapinduzi, lakini wapo Scholastic Kevela ndiye mgeni rasmi, kwa sababu ni jambo la mama.
Yeah. Yeah. Scholastica.
Basi mama mwenzea ameamua ashuke aweze kumshika mkono.
Tukaona. Asante.
Lakini wapo wanaume, tunaye mwenyekiti makamu, no, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wetu Njombe Erasto Mpete yupo bega kwa bega na viongozi wengine wote, mkuu wa mkoa analijua hili, wakuu wa wilaya, yani kama nilivyosema, yani wazo hili lilivyokuja limemgusa kila mtu.
Ndio. Yeah.
Yupo serikalini, yupo kwenye chama, yupo tu mahali popote pale, lakini akisikia hii idea na wow, hii idea nzuri sana hii. Kwa hiyo ndio maana nimesema huu ni mlango umefunguka, kutakuwa kuna mwendelezo sana wa hili jambo. Tumeona
Nimeona kwenye mamlaka husika wameamua kutoa ushirikiano kiasi kwamba wametoa agizo la kufungwa barabara kutoka upande wa chini, kutoka 777 patafungwa, upande wa juu pale maeneo ya panaitwa kwenye kona pale kama ofisi wanasema kwa Mangula, naye patafungwa ili kuwapa nafasi hapa kati watu wajinafasi. Mbona jambo kama linakuja kutikisa mkoa? Ukiona mpaka serikali, yani mamlaka husika ya mkoa imetoa idhini ya baadhi ya maeneo kufungwa, kwamba magari yasipite wala pikipiki, kuweka usalama zaidi ya wale watu ambao watakuwepo maeneo ya kati.
Kwa kweli yani serikali haipo kuwanyanyasa wananchi.
Yeah.
Serikali ipo kuwasupport.
Kuwasapoti na kuwaunga mkono na
Yani raha ya serikali inapoona mwananchi, inapomwona mwananchi anapambana kujikwamua kimaendeleo, yani serikali kazi yake ni kumsukuma nyuma. Haiwezi kumshika mkono mbele kana anatembea, yenyewe ipo nyuma, ni kumpush, nenda nenda, na kumuongoza hapo sasa, kama naweza pita huku. Kwa hiyo ndio kazi ya serikali.
Lakini watu wengi wanaweza wakawa kama vile wamebaki kwenye mshangao. Ukichukua level ya maisha ya Mama Mngoni anaishi na watu wake wa kawaida, alafu na kitu ambacho kimekuja kuwekwa nguvu na wadau na wapenzi na familia yote kwa ujumla ya wanaopenda maendeleo. Watu walikuwa wanahisi vitu kama hivi wanafanya watu wakubwa wenye nguvu wenye pesa. Hii inaleta picha gani kwa wale watu wa kawaida ambao wako kila siku na Mama Mngoni pale tunapiga story?
Ndio maana nimesema yani hiki kitu Mama Mngoni amekuja na uvumbuzi. Yani mwisho wa siku lazima tutabidi tumpe kombe la uvumbuzi wa hili jambo hili, kwa sababu na uhakika hiki kitu sasa kitakuwa endelevu na wengine watafanya, lakini mwisho wa siku lazima kombe lake itabidi tumpe. Yani kama ndo muasisi wa hili jambo kwa level kwamba hata level kumbe inawezekana inani hili jambo.
Kama heshima kwamba yeye ndo muasisi sasa kwa level hii ya huku.
Kwa hiyo tutaona sasa kina mama wengi wenye migahawa wataandaa hizo dei zao. Unauza urembo, utaandaa dei yako, utaalika wadau. Haualiki watu waje kukuchangia, unaalika watu waje wakushike mkono kwa kununua tu ile bidhaa yako.
Yeah, okay. Okay.
Kwa hiyo watakao kushika mkono wapo, lakini wapo watakao basi mimi nakuja kula tu chakula.
Wengine wanakuja kutembea tu, kuangalia mazingira tu.
Hilo ndio lengo. Kwa lengo la kuweka burudani itakuwa.
Wengine wanakuja kuangalia burudani, tumeambiwa kuna burudani.
Kwa hiyo ukija pale ukicheki burudani na mwenyewe utagusa basi kunywa mchemsho basi usitoke bure. Kuna kongoro pale, kuna vyakula vya asili anasema vitakuwepo, kuna futari, tunajua watu sasa watu wamefunga, basi kuna futari itakuwepo. Kwa hiyo kutakuwa kuna vyakula mchanganyiko ambavyo kila mtu atafika pale, basi utaona wapi ule hiki, ununue hiki, ununue hiki. Ndio namna ya kumsupport.
Okay. Tumepewa taarifa kwamba, na nafikiri na ratiba imetoka nzuri, lakini tumeambiwa wewe ndo utakuwa mshereheshaji MC. Sasa Mimi nataka nikuswalike. Hili jambo pamoja na kwamba ni la kijamii na lakini sisi wanaume ni kama vile watu ambao tunakuwa kwa nyuma kwa ajili ya kuangalia wakina mama wenzetu kwa ujumla wanaenda kwenye hatua gani na msingi. Kwa nini? Kwa kuwa jambo hili ni la wanawake, tumeona kwamba pia mgeni rasmi amekuwa ni mwanamke. Wewe ndo mratibu mkuu, kwa nini msitafute MCs wa kike ili kuweka ile uasilia wa jambo la wakina mama? Ukaamua kusimama kwenye kipengele cha MC, unaleta picha gani kwamba MCs wa kike kwa mkoa wa Njombe bado changamoto au walihitaji malipo makubwa ikashindikana kulipwa au ilikuweje?
Yeah, of course.
Kama vile hapo disco limeingia Masai fulani.
Swali zuri na kama ambavyo tumesema mwanzo, hiki kitu kimekuja kipya na watu tumekipokea kwa hisia tofauti na kwa hisia chanya.
Yeah.
Ni kweli imekuja kuangukia kwenye siku ya kina mama ambapo tunatamani kila kitu wafanye akina mama.
Wakina mama.
Ndio maana hata picha mgeni rasmi tukana huko tukutafutie mama nini.
Mama.
Lakini hapa kwenye uratibu unaona basi mimi bado nimesimama mimi.
Yeah.
Jambo hili ni jipya kama ambavyo nimesema.
Ndio.
Kwa hiyo hata uongozaji wake ni idea mpya mpya. Kwa hiyo na kwa vile tunataka liwe endelevu hilo, yani wote tumepokea kwamba hili jambo hili litakuwa endelevu. Kwa ndio maana tumelipokea hivi tukasema wacha tulifanye. Kwa hiyo tupo kwenye muktadha, tupo kwenye wiki la kina mama, lakini tupo kwenye muktadha wa kimaendeleo na wa kuona hili jambo hili linataka liwe endelevu.
Ndio.
Kwa hiyo hatujalipa nafasi sana kwamba liwe la kina mama, basi tungeweza kusema basi na wageni waalikwa wote waje kina mama, mshikane kina mama. Kwa hiyo tukalitoa kwenye wiki la kina mama, tumeliweka kwenye uwanja wa kimaendeleo. Ndio maana hata wanaume unawakuta wapo pale, kwa sababu tunapenda tuwashike mkono hawa kina mama waweze kujikwamua.
Ndio.
Na kwa mtu anayejua historia ya Mama Mngoni, lazima ataguswa kwa namna moja nyingine.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine wewe umekuja kusimama pale kama kutengua ule utepe wa kijinsia kwamba isionekane ni wa mama tu.
Kwenye ulimwengu wa maendeleo hatuwezi kuwatenga kwamba kina mama kwenye maendeleo mkae ng'ambo ya kule, akina baba tupo kwa tunataka tuingie kwenye ligi tuwe man to man. Sasa tutakuwa man to woman kwenye kupambana kwenye issue ya maendeleo. Kwa hiyo ndio maana tumelitoa kwenye mtizamo wa kina mama, tumeuleta kwenye mtizamo wa kimaendeleo.
Asante.
Ndio maana tunawaalika kina baba, kina nani, wote waje kesho. Watapata burudani hizo chache ambazo zimeandaliwa. Kuna Njombe Star Band itakuwepo, itaburudisha.
Njombe Stars Band wapo, kuna
Lakini mama ameleta hawa kutoka asili yake, ngoma ya asili itafika leo jioni, itaanza kutoa burudani pale usiku wa leo na mpaka kesho, na tutakuwa nao kwa siku ya kesho.
ngoma.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli tunawaalika wana Njombe wote bila kujali hali zetu. Na Njombe ni sehemu ambayo kwa kweli hatujatengana kihali. Yaani kuna watu wenye hali fulani hawawezi kugusana na watu wa hali fulani. Njombe hiyo hali hatunayo kwa kweli. Hiyo lazima mimi niiseme. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwaalika wana Njombe wote kulingana na hali zetu, bila kujali status zetu, tuje tumshike mkono Mama Mngoni.
Okay.
Tukimshika Mama Mngoni tutakuwa tumesukuma gurudumu la maendeleo. Na Mama Mngoni ameleta idea ambayo hii tumesema hii itakuwa endelevu. Tutaenda na kwa kina mama wengine na kina mama wengine, lakini wapo na kina baba wengine watajitokeza wenye shughuli hili kwenye, itatokea tu.
Kuna siku pia za baba, tutachomeka na sisi huko huko.
Tunao akina baba, tutachomeka na kina baba, watakuja na wao na kina baba dei zao ambazo ataonyesha fursa na kazi anazozifanya.
Okay. Asante. Kwenye upande wa wiki ya wanawake duniani kwa mkoa wa Njombe, sasa tuchukulie mkoa wa Njombe, nafikiri sherehe za kimkoa zitafanyikia Makete. Kwa wiki hii nafikiri kama vile Mama Mngoni ndo atafunga mitaa yote na sherehe kubwa kwa hapa mkoani Njombe.
Kwa kweli kwa siku ya kesho hapa nyuma ambazo zilikuwa zimeendelea, akina mama walikuwa wanaendelea, juzi wamekuwa pale stendi, wametoka wameenda Wanging'ombe, kwa wameendelea na ratiba nyingine, lakini kwa siku ya kesho tarehe 7 kwa kweli
Ndio. Sawa. Anafunga Mama Mngoni.
aliyefunga headlines ni Mama Mngoni.
Hebu we kama MC tueleze kwa upeo wako, unatabiri kuwa sherehe au tukio la namna gani kwa namna ambazo Watu naona wamejiandaa, lakini pia ukichukulia na mazingira ya siku ya mwanamke duniani, alafu uchukulie tu na misingi kwamba sasa ndo tunafunga wiki ya mwanamke duniani kwa mkoa wa Njombe, hususan wilaya ya hapa Njombe mjini, ambapo wamama watakuwa wanajiandaa sasa kuelekea Makete. Sasa hii event kwa hapa ndo tunaiamua kama hivi ndo imekusanya watu kwa ajili ya kuelekea Makete yote. Wewe unachukulia sasa litakuwa ni tukio la namna gani kwa hapa?
Kwa namna ambavyo linapokelewa, tunatarajia kuwa na tukio kubwa sana. Tunaona mwitikio ni mkubwa, watu wanajiandaa, watu wanashona sare. Kwa hiyo ni tukio ambalo linaenda kutikisa kidogo mji. Kwa namna ambavyo tunaona mapokeo na simu ambazo zinaingia, na sehemu nyingine Mama Mngoni yupo pale hajafanya chochote kile, lakini mtu anasema bwana, mimi nimeamua kushika mkono. Yaani kila mtu ameguswa kwa namna ya pekee. Kwa hiyo namna ambavyo tunaona limepokelewa, tunatarajia tutakuwa na tukio kubwa.
Okay.
Sisi tunawasihi tu watu kesho, kuanzia asubuhi wanaweza kufika pale, akaenda kupata pana mchemsho, pana nini, pita pale.
Wale ambao kidogo hawako kwenye mfungo wakajongea.
Wanapita pale. Wale ambao wamefunga basi tutakutana jioni, tutakuwa tuna futari na vitu kama hivi. Chakula cha mchana kitakuwepo kwa wale ambao hawajafunga, lakini chakula cha maana sasa Wakristo na Waislamu tuna imani wote wapo
Wote. Kwaresma imeanza rasmi.
kwenye Kwaresma imeshaanza. Kwa hiyo wote wapo kwenye mifungo, lakini tupo ambao kwa tupo na majukumu maalum, hatupo kwenye mfungo, basi chakula cha mchana kitakuwepo, chakula cha jioni kitakuwepo, futari itakuwepo.
Okay.
Watu wafike pale, watu wafungue, na baada hapo twende kufurahia maisha na kumshika mkono mama kwa kumsupport, kwa kununua tule bidhaa ambayo itakuwepo pale na kwa bei zetu himilivu.
Asante.
Unajua haya matukio huwa yakifanyika kwenye mahoteli makubwa, sio kwamba nawasema, lakini huwa bei wanazibadilisha kidogo, wanazitwist, huwa wanaongeza kidogo pande kwa sababu ya ile tukio.
Zipande juu kidogo.
Lakini sisi pale Mama Mngoni kajiwekea bei ile, yani bei utakao kula pale ndio unayokula kila siku ni 3,000 ile.
Tu kama ni 3,000 3,000, kama ni 5,000 5,000. Yaani we kwa wale wateja ambaye wamezoea pale wasiogope wakaona kama leo sio siku yetu.
Kama kuna mchemsho wa elfu wasi kwamba kesho leo bei itaongezeka, hapana. Pale utapata kongoro kwa bei ile ya siku zote, utapata mchemsho kwa bei ile ya siku zote. Kuna wale wanapenda miguu ya kuku itakuwepo kwa bei ile ya siku zote. Maana pale tuna vyakula vyote vya Uswahilini vipo pale.
Mpaka vya Uswahilini wale miguu. Binafsi mimi huwa napenda miguu ya kuku.
Kwa hiyo najua kuna wadau pale yani,
Alafu na pale ana mambo anawekaga na viutumbo tumbo kidogo pale na nini na
wanafungilishia hivi. Kwa hiyo vitakuwepo. Kwa hiyo pale kwa kweli vyakula ni mchanganyiko.
Okay, asante.
Utapata vyakula classic, utapata vyakula vya asili, utapata vyakula vyetu vya Uswahili tunavyopata. Itakuwepo pale mihogo ya kuchemsha itakuwepo pale, mambo kadha wa kadha kwa bei zetu zile zile.
Asante. Zile zile. Bwana wewe
Na tukimaliza saa 6, ratiba yetu inatupeleka mpaka saa 6.
mpaka saa 6.
Mpaka saa 6 vijana wenye damu changa wataendelea,
Tunaanza DJ naye anafanya kwake.
anaenda kufanya yake pale mpaka wanasema kuchee. Sasa sisi wazee
Tunaenda kupumzika.
tutaenda EF nini?
EFN.
EFN Lodge.
Tunaenda EFN, tunapumzika.
Tutaenda kupumzika, Tutaenda kupumzika pale.
Kwa wale wageni wote tunaingia EFN. Tunapumzika pale.
Sio wageni, hata wenyeji. Haya.
Tunaamua kubadilisha viwanja moja. Asante sana.
Haya.
Wewe kesho pale tunasema ndo refa. Ndo mshika kipenga kesho kwamba ukipiga filimbi basi tukio moja limekamilika, tunaenda kwenye tukio linalofuata.
Tukio jingine.
Okay, tumezoea marefa huwa wanakuwa tofauti na wachezaji ambao ndo sisi. Tunasema tofauti kuanzia muonekano wa mavazi na we kesho tukutegemea kukuona kwenye muonekano gani ndugu yangu? Unapiga kimama Mngoni au kesho kwa sababu wewe ni refa unatuachia sisi tumsapoti Mama Mngoni kwenye upande wa kimavazi, alafu wewe unapiga zile za kirefa ili watu wakitazama hivi wakuone kwamba una utofauti.
Hiyo ni siri ya kambi kwamba nyie tegemea kukuta very amazing MC. Kwa hiyo mtanikuta. Nitakuwa nimetokeza kweli kishughuli kweli yani. Kesho shughuli ni pevu, na kwa hiyo tutatokeza kweli kishughuli pevu kweli.
Asante.
Nguo zangu zinafika jioni ya leo kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo zimetoka kwa designer.
Unaweza kumdokeza labda kama kiasi gani umeagiza mwanangu?
Yeah, utaikadiria kesho.
Asante sana. Bwana, niko naye huyu ndo MC wa shughuli yenyewe ambaye inakwenda kufanyika siku ya kesho pale katika maeneo ya wanasema ni mtaa wa Zambi. Lakini kuanzia kesho tunafunga barabara.
Mamlaka zimetupa nafasi au zimetupa pia uhuru wa kupata usalama zaidi. Sije mtu akasema oh, nilipamiwa na pikipiki au nilipamiwa na gari, ilikuwa vipi? Hapana, tutafunga barabara kuanzia mitaa 777, tutaweka utepe ambao pia patakuwa na ulinzi maalum, lakini pia mtaa pale Komangula pale tutapiga tena utepe kwa mzee Konso pale maarufu sana pale, tutapiga tena utepe. Kwa hiyo hapa kati watu watakuwa na enjoy, lakini pia bendi watakuwepo pale Njombe Stars Band, lakini wanalizombe kutoka Songea watakuwepo pale na wao wanaingia leo jioni, tutakuwa tunapata burudani pale, tunatongana vizuri kabisa. Basi shukrani kwa MCs wa shughuli wa siku ya kesho ambaye ameungana nasi kupitia Asili Yetu TV, lakini pia shukrani kwa wewe mdau ambaye umechukua nafasi yako kututazama mwanzo mpaka mwisho. Shukrani kwa wewe ambaye pia umechukua jukumu la kusubscribe, kulike na kucomment. Basi pia comment yako tunakuwa tunaenjoy sana. Ulikuwa nami naitwa Mzee wa Tatu kutoka Asili Yetu TV. Hii ni mahojiano maalum ambayo tulikuwa tunayafanya kupitia wiki ya wakina mama duniani. Nyuma ya kamera niko naye Kevo Mnyama. Mpaka mara nyingine tena, endelea kutufuatilia, lakini usisahau saa 12 tasi tutakuwa tumeshatia timu kwenye viwanja vya kwa Mama Mngoni. Endelea kuwa nasi mpaka baadaye sana. Chao.